Karibia madhabahu yako, kiu yetu ni kutamani kukutana na wewe. Tuhudumie tena kwa upya na kwa namna ambavyo imekupendeza siku ya leo. Tutakase, tuoshe na kutusafisha kwa neema na kwa wema wako, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine leo ambayo Mungu ametupa kibali cha kusogea mbele zake kwa ajili ya tafakari ya neno, na nina uhakika uko mahala ambapo umekaa mkao wa kujifunza. Kichwa chetu ni kile kile ambacho tumeanza nacho katika vipindi kadhaa, kwamba makosa ambayo huwa tunayafanya katika utoaji wa sadaka. Makosa ambayo huwa tunayafanya katika utoaji wa sadaka. Kipindi kilichopita nilijikuta ninarudia kipengele kimoja mara mbili. Nadhani tu kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia tukiseme. Tulikuwa tumeangalia pointi 4, leo tunaenda ya 5. Kama haukuwepo, ninatamani nikutajie hizo pointi ujue tulikokuwa tumetoka. Pointi yetu ya kwanza, kona tunayokosea ni kudhani sadaka ni rushwa ya kumfanya Mungu afanye ama ajibu. Kaambia hilo ni kosa sana, ni kosa sana. Hatutoi sadaka kwa sababu tunamhonga Mungu. Hatuna tunachoweza kumpa Mungu, ila vyote tumepewa na Mungu. Kwa tunatoa sadaka kama ishara yetu ya upendo, ishara yetu ya uaminifu kwa Mungu kwa wingi, kwa mambo mengi aliyotuamini nayo. Lakini kipande cha pili tukasema kuna watu wanakosea kwa kudhani Mungu anahitaji fedha ama mali zao, na kudhani bila hivyo kazi ya Mungu itasimama. Mungu hamtegemei mtu kufanya kazi zake. Yaani nizungumze vitu vigumu kidogo. Yaani Mungu hakuhitaji wewe. Ukiona amekupa hiyo nafasi ni heshima tu. Mungu ana namna nyingi za kufanya. Usimlinganishe Mungu na watu. Mungu ni zaidi sana. Pamoja na kwamba Mungu halinganishiki na kitu chochote, ni sawasawa na mtu anayecheza na madaraka ya kiongozi aliyoko serikalini, mathalani kwa ngazi ya rais. Usifike mahali ukawa na cheo chochote ukadhani wewe unaweza ukafanya chochote kinyume na yule aliyekuteua, aliyekupa dhamana hiyo. Anaweza akateua mtu mwingine yoyote, akatumia namna nyingine yoyote, na saa zingine anaweza sikutumia wewe, akatumia ngazi ya mtu mwingine yoyote ikafanya hicho anachotamani kufanya. Sasa Mungu ni zaidi sana tukilinganisha na ngazi za uongozi wetu. Yaani hategemei sisi. Yaani kwa mfano mimi nikigoma kuja hapa redioni, usio kadhani kazi itasimama. Mungu atainua watu wengine, atafanya watu wengine. Kwa hiyo kama Mungu amekubariki, amekupa hicho alichokupa, usije ukakosea ukadhani ya kwamba kwa hicho ndicho ambacho Mungu anategemea mambo yake yaende. Mungu sio mdogo kiasi hicho. Yaani Mungu sio wa kulinganisha na hicho ambacho wewe unadhani ni kikubwa sana. Yaani hicho ni kiasi kidogo sana. Ngoja nizungumze hivi. Yaani hizo mali zako ulizonazo kwa Mungu ni tone katikati ya bahari. Mungu anavyo vingi, ya sio vingi. Mungu anavyo vyote. Labda hiyo ndo sentensi nzuri. Kwa kama Mungu amekuamini, amekupa, jifunze kupokea kwa unyenyekevu na jifunze kutoa kwa unyenyekevu. Acha kudhani kwa sababu umebarikiwa basi Mungu anategemea sana nafasi ya kwako. Ndio maana anapendaga sana kutoa ule mfano. Tunaelekea Jumapili ijayo, ndio ambayo itakuwa ni siku ya mitende, ambayo wakati Yesu anakaribia Yerusalemu kwa ajili ya kuitimiza ile kazi, Mafarisayo na Masadukayo waliambia wanafunzi wanyamaze, wanapiga kelele. Yesu aliwajibu neno gumu sana. Akaambia Mungu hategemei watu kusifiwa. Hategemei watu. Anaweza akageuza mawe yasiyokuwa na uhai na yakapewa uhai na yakafanya kazi. Kwa hiyo Mungu hahitaji kitu, vyote ni vya kwake. Lakini jambo la tatu tukasema kudhani sadaka ni msaada ama mchango kwa wahitaji, na unalitazama kanisa kama mahali pa uhitaji sana, kwa linahitaji kusaidiwa sana. Kanisa ni mali yake. Yeye ndiye anayeweza kujua nini cha kuweza kufanya. Anaweza kainua mtu kutoka mbali kabisa kaja kafanya hiyo kazi. Na ndio maana unapotoa sadaka nakwambia ifanye sadaka yako kuwa ibada, sio msaada kwa wahitaji. Lakini jambo la nne tukasema kudhani sadaka ni kipande kilichowekwa kwenye ibada ili kukamilisha utaratibu. Kwa mtu afanye asifanye, anaona sawa tu. Aingie ibada bila sadaka, anaona ni kitu sawa tu. Kaambia no, sio sawa. Umepewa siku 6 kufanya kazi, siku ya 7 unapaswa uwe na sadaka mkononi mwako. Sasa leo niende kipengele cha 5. Hivyo ni vitu vinne ambavyo niliviainisha tokea kule mwanzo.
Leo kwa hizi dakika chache zilizoko mbele yetu, ngoja tuguse kwa sehemu, alafu tutaona Mungu akitupa neema tena siku ya Ijumaa tutaendeleaje. Jambo la tano, kosa namba 5 tunalolifanya kwenye sadaka ni kudhani sadaka ni kutoa chochote. Hili ni kosa lingine kubwa sana. Kule mtaani tungesema hii ni chenga nyingine ya mwili ambayo shetani anaweza akatudanganya nayo, tukakuta tumepigwa chenga. Kudhani sadaka ni kutoa chochote. Na maana kuna wakati hata tunaposikiliza shuhuda mahali hapa, huwa kuna mahali ninapata shida. Mtu anasema kwa kweli ninamshukuru Mungu nilitoa kidogo. Kidogo tu. Sasa ni afadhali kiwe kidogo kwa maana ya kumlinganisha na Mungu kuliko kikawa kidogo kwa maana ya kutoa kidogo katika vingi ulivyo navyo. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Narudia tena. Nasema hivi, ni afadhali unaposhuhudia ya kwamba nilitoa kidogo ukikilinganisha ulichokitoa na baraka za Mungu kuliko ukasema nimetoa kidogo kwa maana umebarikiwa vingi, lakini wewe ni kawaida yako kutoa vichache kama sadaka. Hiyo sio sawa. Usidhani Mungu ni Mungu wa namna hiyo. Kwa nikakwambia iko mitazamo hasi juu ya sadaka kwa kuona kuwa Mungu ni Mungu wa kupokea chochote. Mungu ni Mungu wa kupokea makombo, mabaki, chenji na masalia. Sio sawa. Mungu sio wa namna hiyo. Ninapenda kutoa hii mifano, lakini haimaanishi ninamlinganisha Mungu na hii mifano. Nichukulie tu mfano mdogo tu, si kwa maana ya kulinganisha na Mungu, tafadhali usije ukaninukuu vibaya. Fikiri umeambiwa unakuja kutembelewa na kiongozi wa ngazi ya juu, sitaki kutaja cheo chochote hapo, nyumbani kwako. Unajua, pamoja na vitu vyote utakavyojiandaa navyo, ni sadaka kama alama ya kumshukuru kukutembelea. Umesikia hiyo sentence? Inapotokea kiongozi yoyote, awe ni kiongozi wa kanisa, awe ni kiongozi wa serikali, vyovyote vile, pamoja na vitu vingi utakavyohangaika navyo, ni pamoja na suala la nini utakachompa kama zawadi ya kumshukuru kukutembelea. Sasa fikiri pamoja na mimi, umeambiwa na huyo kiongozi anakuja, namna utakavyohangaika kutafuta sadaka inayofanana na hadhi, nafasi na cheo alichonacho. Kwa nini inapofika mahali tunapoenda mbele za Bwana na tukilinganisha na kutembelewa na viongozi wetu na kwenda mbele za Bwana, zawadi zetu ambazo ndizo sadaka tunatoa chochote? Kwa nini inakuwa hivi? Lazima ujue kwamba kuna mahali hatujafanya sawa, kuna mahali tunakosea. Lakini Biblia imeweka hivi vitu wazi. Imeainisha baadhi ya mifano ya watu ambao walipoenda mbele za Bwana walienda kwa namna ya tofauti sana na matokeo walioyapata baada ya hiyo heshima ama unyenyekevu waliofanya walipoenda mbele za Bwana. Hebu tusome mistari michache hii alafu tuone tunaendaje leo. Muda wetu umekimbia kuliko maelezo. Mwanzo 4 mstari wa 4. Mwanzo 4 mstari wa 4. Angalia, Biblia inasema hivi: Habili naye akaleta. Okay. Sasa nikianzia hapo kuna wale wasiosomaga Biblia hawatajua imetoka wapi. Ngoja nianzie mstari wa kwanza. Ninalenga mstari wa 4. Anasema Adamu akamjua mkewe naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo. Angalia, cha kwanza ambacho tunajifunza, wazazi waliwajibika kuwafundisha watoto kazi. Tulikuwa tunaongea na ndugu zetu jana kuwakumbusha habari ya hii ajenda, kuwafundisha watoto kwa habari ya kazi. Kwa hiyo Habili anasema Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Unao watoto hapo nyumbani, umewafundisha kazi, umewafundisha kujitegemea, umewafundisha kujituma, umewafundisha kwamba kazi ni kipimo cha utu, sio adhabu. Tunao wazazi wengi ambao hawashughuliki na habari ya kuwafanya watoto wafanye kazi, na unadhani unawapenda. Huko sio kuwapenda, ni kuwaharibu. Unadhani unaonyesha upendo, huo sio upendo. Na kijana wa kike na wa kiume ulioko nyumbani ambaye unakatazwa kufanya kazi, huo sio upendo, wanakuharibu. Hautakaa na hao watu milele, hauna hati miliki ya kukaa nao. Adam na Hawa wakawafundisha watoto wao kufanya kazi. Angalia Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Hiyo ni ajenda nyingine imekuja njiani. Twende mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Manake kutoka kwenye alivyolima akagundua ya kwamba si kwa nguvu, si kwa uwezo, si kwa ujanja, bali ni Mungu. Kwa hiyo kama ni Mungu, wacha nikatoe shukurani, zawadi yangu kwa Mungu kwa mema mengi aliyonitendea. Sehemu hii iwe ni ishara ya kwamba ni wewe uliyefanya. Hatimaye akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sasa niliyokuwa na winda ni mstari wa 4. Nitaka upate huo mtiririko tu wa kutoka kule habari ilikotoka. Mstari wa 4 unasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Nilichotaka uone kwenye huu mstari aina ya sadaka inayotambulishwa ya Habili kama zawadi yake kwenda mbele za Bwana, kwa namna ambavyo moyo wake umeguswa kwa yale ambayo Mungu amemtendea. Amechunga, amelinda kondoo wake, wamekuwa salama, amemwepusha na majanga, amemwepusha na ajali, amemwepusha na majanga mabaya ambayo yangeweza kusababisha asiwe navyo hivyo alivyo navyo. Angalia aina ya sadaka, anasema akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Hilo neno ni muhimu, wazao wa kwanza, maana yake ni kitu cha kwanza. Niliwahi kukufundisha ya kwamba kitu cha kwanza chochote kinashika moyo wa mtu. Ukitaka kujua, nenda kwa mzaliwa wa kwanza namna anavyolelewa. Kwa nini? Ameshikilia moyo wa wazazi. Nenda kwa mshahara wako wa kwanza ulivyokuhangaisha. Kwa nini? Umeshikilia moyo wa mtu. Na usipojua ya kupasayo, watu wengi huwa wanakosea hapo. Nenda kwenye faida yako ya biashara ya kwanza. Nenda kwenye chochote kilicho cha kwanza, huwa kina tabia ya kushika moyo wa mtu. Lakini angalia, Habili anakitoa hicho kuwa sadaka kwa Bwana. Anaendelea kusema, anasema na sehemu zilizonona, na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Mimi najua walimu wengi na watumishi wengi huwa wanaigusa hii kwamba ilifanyika kwa imani. Mimi nataka tuende straight kwenye point, kwenye vile vilivyoainishwa kwenye sadaka ya Habili. Nimeviona vitu viwili. Cha kwanza, anatoa kile kilichoshikilia moyo wake, anakitoa kwa Bwana. Kinini? Mzaliwa wa kwanza. Lakini haitoshi, anasema na sehemu zilizonona. Tafsiri ya haya maneno mawili, maana yake sadaka ya Habili, tukizungumzia kikawaida kabisa, ilikuwa ni sadaka yenye hadhi, ilikuwa ni sadaka bora, ilikuwa ni sadaka yenye thamani, ilikuwa ni sadaka iliyokuwa inaonyesha namna ambavyo huyu mtu anachokifanya amemaanisha. Kiswahili cha mtiririko wangu, Habili hakutoa chochote, alitoa kitu bora. Swali langu la msingi ni mara ngapi umetoa sadaka yako bora mbele za Bwana? Sasa ninajua ule mstari na lile neno tunalotiwa nayo moyo kwamba Mungu anaangalia moyo tu. Kwa Habili hakuangalia moyo tu, aliangalia na alichokitoa, na ndio maana kimeandikwa kwenye Biblia. Ni mara ngapi umetoa sadaka ile iliyoshikilia moyo wako, ile sadaka iliyo nono, ile sadaka iliyo bora, ile sadaka ambayo wakati mwingine nilikuambia ni sadaka inayouma. Ni mara ngapi umetoa hizo sadaka? Fikiri Mungu anavyoshughulika na uhai wako, anavyoshughulika na maisha yako, anapokuepusha na mambo mengi. Huko njiani unakopita kulikuwa na mashimo, hukuyaona Bwana ameyafukia. Kulikuwa na michongoma na mibigiri, Mungu ameiepushia mbali, umevuka salama. Huko njiani kulikuwa na roho za magonjwa na mauti, umefika ulikotoka, si kwa ujanja wako. Ajenda ni hii. Mungu anapokufanikisha hayo yote kwa wiki, kufanikisha hayo yote kwa mwezi, yakakufanya upate mshahara kwa sababu ya uhai ulionao ambao Mungu ndiye mwenye dhamana nao, yakakufanikisha kupata faida kwenye biashara zako kwa sababu ya uhai ambao Mungu ndiye mwenye dhamana nao. Unaporudi mbele za Bwana kwa moyo wa shukurani, huwa unafanya nini? Ni kweli ni sahihi kutoa chochote? Ni kweli ni sawa kutoa makombo? Ni kweli ni sahihi kutoa mabaki na chenji? Ninajua jibu litakuwa, mtumishi, tunatakiwa tuwe na hekima. Na mimi nitakuuliza hekima ya nini? Ya kwamba tukitoa vyote tutaishije? Na mimi nitakuuliza swali, je, ukibakiwa na vyote unadhani utamaliza mahitaji yako yote? Unaweza ukanitajia mtu ambaye anaishi kwa sababu ya alivyo navyo? Yupo. Hata matajiri hawaishi kwa sababu ya vile walivyo navyo. Kwa nini? Mungu ametunza uhai wao. Ndio maana umewafanya wakusanye hiyo mali, wakawa na akiba, wakawa na fedha kule kwenye akaunti. Otherwise, fikiria huyo tajiri angekuwa amelazwa miaka 5 au 6. Unadhani utajiri wake ungebaki vile? Ile mali yake yote ingeingizwa kwenye matibabu ili kuponya uhai wa kwake. Sasa Mungu anapotuepusha na majanga, magonjwa na mashambulizi na kila kitu kilicho kibaya, Ndicho kinachotufanya tuwe na akiba. Kwa hiyo usijivunie akiba ambayo imetokana na neema ya Mungu na ukajiona hiyo ni akili na uwezo wa kwako. Sio sawa. Tuna akiba zetu kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ametuepusha. Habili anapogundua hivyo, anatoa wazaliwa wa kwanza wa wanyama na sehemu zilizonona. Kwa nini? Ili kuonyesha heshima, thamani, hadhi ya yule Mungu ambaye amehusika kumfanya awe navyo alivyo navyo, na kupeleka hiyo kama shukrani yake kwake. Nitamani uone hiyo picha kwamba si sawa kudhani ya kwamba tunaishi kwa kutegemea tulivyo navyo. Havijawahi kukidhi mahitaji yetu hata siku moja. Pata neema nzuri Ijumaa, tutaendelea kutoka hapo. Bwana Yesu, tunakubariki kwa ajili ya kipande hiki ulichotupa asubuhi ya leo, kwa habari ya mambo tunayoyakosea juu ya sadaka. Tusamehe kama kuna mahali tumekosea, turejeshe kwenye mstari, tufundishe kufanya yatupasayo, na neema yako na wema wako uende pamoja nasi. Ninamleta msikilizaji wangu huyu ambaye saa hii anajiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka yake. Mungu ubariki, uitakabari, ikaachilie matunda yale ambayo Bwana yatapata kukaa. Fanikishe kwenye kazi zake, tunza afya yake na vyote alivyo navyo. Neema yako ya kimbingu isimpungukie. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Kama ndani yako unasikia kutuma sadaka, kumbuka namba yetu ya sadaka ni ile ile 0757 220 220, 0757 220 220.